شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، الذي منذ قال له ربه: يا أيها المدثر قم فأنذر، فقام فأنذر وبلغ وأدى الأمانة كاملة، ولم يذق طعم النوم والراحة حتى قال له ربه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه، واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na jamaa zake, kwanza kabisa na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tuzione neema zake tuzishukuru, na tuyaone makatazo yake tuyawache. Anasema Allah mtukufu kumuuliza kiumbe wake, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnafikiria kwamba tumekuumbeni bure bure tu kisha nyinyi kwetu hamtarejea? Hili ni swali ambalo linakutaka wewe na mimi tukae tunafikiri, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuulize swali kama hilo? Mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba akampa neema kubwa sana ya akili, akampa neema nyingi sana, lakini bila neema ya akili zile neema zote nyingine hazina faida. Akampa heshima kubwa sana, lakini bila ya akili hakuna heshima yoyote. Tazama mtu atakapokuwa labda kiongozi mkubwa, siku ikimtoka akili yake akawa mwenda wazimu, basi tayari heshima yake yote imeshuka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza swali, je, mnafikiri nimekuumbeni bure bure halafu nyinyi hamtorejea kwangu? Na yasema haya ndugu zangu Waislamu kwa sababu sisi tumeghafilika na dunia, hatujiulizi maswali kama haya. Mwanadamu au Muislamu anafikia kuamka asubuhi mpaka anarudi kulala hajajiuliza maswali, yeye yuko hapa duniani kwa sababu gani? Je, neema zote alizompa Mwenyezi Mungu yeye anamshukuru namna gani?
Dini imeshushwa kwa ajili yake, yeye anaifuata kwa kiasi gani? Ndugu zangu, nataka leo nizungumzie kuhusu malezi, kwa sababu kama kuna kitu Waislamu leo tumefeli, tumefeli katika malezi, tumefeli katika malezi ya watoto wetu. Na yote haya ni kwa sababu sisi wenyewe hatupiti tukaangalia Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika Qur'an. Mtazame Luqman al-Hakim. Mwenyezi Mungu kaziweka aya hizi ili tuone wale walezi waliolea kwa wema walilea namna gani. Tunasema aya hizi halafu ujiulize wewe, maneno haya umemwambia lini mwanao? Yule uliyemzaa ukampenda na kumlea, umemwambia lini maneno kama haya? Ya bunayya aqimis sala, e mwanangu simamisha swala, wa'mur bil ma'ruf, na uamrishe mema, wanha 'anil munkar, na ukataze mabaya, wasbir ala ma asabak, na usubiri kwa yale yatakayo kufika kutokana na kazi hii ya kumcha Mwenyezi Mungu. Inna dhalika min azmi al-umur, kwa hakika mambo hayo ukiyafanya ni mambo ya kuazimia. Nani miongoni mwetu alikaa akamwambia mtoto wake, wala tusaghir haddaka linnas, usiwe na majivuno kwa watu, wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi hii kwa marigo. Nani amemwambia mtoto wake hivyo? Nazungumza haya ili tuione picha ya sisi tunavolea watoto wetu leo. Halafu akaambiwa tena, waqsid fi mashik waghdud min sautik. Tazama, mtoto anafundishwa adabu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje? Unapopata mtoto anatuambiaje? Laibuhu sab'a, cheza na mwanao miaka 7. Adibuhu sab'a, mtie adabu miaka 7. Kisha sahibuhu sab'a, mfanye sasa awe rafiki yako miaka 7. 21 umemaliza malezi. Utakapomfanya utakapokuwa una mtoto wa kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 7, yule ni wa kucheza naye michezo ya akili, unamfundisha akili. Ikifika miaka 7 mfunze adabu. Hapo ndipo kuna kusoma Qur'ani, kuna kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kufundishwa kuswali na kusimamiwa mtoto aswali. Ikishafika miaka 14 unamgeuza rafiki yako pale kwenye shughuli zako, unakwenda naye, wale watu unaokutana nao anawajua na wewe wanamfahamu na yeye kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Kwenye shughuli zako mnamfundisha, hapa tunafanya hivi na hivi. Akifikisha miaka 21 kijana barobaro, tayari umemaliza malezi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Je, sisi tunafanyaje? Tuna muda? Tuna muda wa kukaa na mwanao ukamwambia ya bunayya aqimi sala, wewe mwenyewe huswali. Ya bunayya aqri alquran, soma Qurani, wewe huishiki Qurani mpaka Ramadhani. Ya bunayya la tusaghir haddaka linnas, usifanye majivuno kwa watu, wewe ndio mtaani huhesabiki kwa tabia mbaya. Hakadha alyawm auladuna yakburuna jisman wa yasgharuna dinan wa akhlaqan. Leo imefika mahala watoto wetu wanakuwa kimwili, wanakuwa miili yao, lakini wadogo katika tabia na dini, hawana tabia njema. Tazama leo jinsi tunavyolea. Mtoto anapelekwa shuleni nursery school, anawekwa boarding. Nursery school anaweka boarding. Pale humlei mtoto, unamdhamini mtoto.
Na ukimdhamini mtoto na yeye atakuja kukudhamini hivyo hivyo, usije ukalia. Tokea boarding, tokea nursery school yuko boarding, primary yuko boarding, secondary yuko boarding, kwenye high school kule boarding, chuo ndio usiseme. Akitoka na yeye atafanya uliomfanyia. Tazama, anakuona wewe kwenye malipo, kwenye dhamana. Imefika mwisho wa mwaka unalipa school fees. Akija likizo uko busy na shughuli zako, unaweza ukaonana naye labda siku mbili au tatu, mtoto huna muda naye. Lihadha yakburuna jisman wayashbauna taaman wayajuuna dinan wa akhlaqan. Wanakuwa wanashiba watoto chakula, wanavaa vizuri, lakini wana njaa ya dini, wana njaa ya adabu. Watoto hawana adabu kwa sababu mzazi hajashika dhamana yake kama mzazi, anamkabidhi kwa watu wengine. Na hata shule zetu nazo zimefeli. Akitoka hapo mtoto unamdhamini tu, akiugua ana insurance, anapelekwa na mwalimu hospitali, anarudi, anatibiwa na mwalimu. Humuoni hata mtoto wako akiumwa. Ikifika mahala huyu kawa mtu mzima anafanya kazi na wewe umeshastaafu, uko nyumbani sasa, unapiga simu, baba naumwa, anatumwa dereva, anakupeleka hospitali. Yeye anawasiliana na dereva, vipi mzee, anaendeleaje? Leo kidogo hajambo, dokta amesema tumnunulie matunda. Anapewa pesa dereva, kanunue sokoni, mletee. Amekula mzee, hajakuona. Ndivyo ulivyomfanyia. I'mal ma shita kama tadinu tudan, fanya unavyotaka, lakini ulivyokopa ndivyo utakavyolipa. Na leo tunawafanya hivi watoto, alafu tunawatoa, wanakuwa sio wa kwetu, wanakuwa watoto wa siku hizi. Siku hizi ana watoto kila nyumba, kila nyumba anao watoto siku hizi. Kila unakoenda utaambiwa watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Siku hizi yuko wapi mwenye watoto hawa? Ni sisi wenyewe. Ndugu zangu, dunia imebadilika. Lam yabqa dunya kama kana sabiqan, haiko dunia kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu mpya. Sisi tumejisahau, lakini dunia haiwezi kujisahau. Sisi Waislamu leo tumejisahau. Tazama, wewe una mkeo unampenda sana, unamnunulia simu ya tachi kubwa namna hii, anatembea kaishikilia hivi, lakini anajua kuitumia hiyo zaidi ya beacon ya YouTube, Facebook, Instagram, message, kupiga WhatsApp, kwisha. Wanaokuja kuitumia vizuri mpaka wakaitoa nini ule upya wake ni hawa waliozaliwa leo, ndio wana akili ya kutumia, kwa sababu ndio zama zao. Tazama watoto jinsi tulivyozaliwa sisi. Ukiwa na miaka 3 akili yako ilikuwaje? Kumbuka. Halafu muangalie mtoto wa leo mwenye miaka 3 akili yake ikoje? Tuko tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba kwa ajili ya mahitaji. Anaumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mahitaji. Tizama mnyama akizaliwa porini, cha kwanza nini? Asimame akimbie, kwa sababu mahitaji yeye ni kujiokoa. Na leo dunia ya leo inataka nini? Inataka akili. Ndio maana watoto wanazaliwa wanakuwa na akili sana mapema tu. Sasa mkeo kasoma darasa la 7, anazaa mtoto wa leo sasa hivi anafunguka akili mapema sana mtoto. Vipi tunawalea watoto wetu ambao wametuzidi akili? Hatari inaingia hapo. Tunashindwa kuijua dunia ilivyo sasa hivi. Matokeo yake tunaiachia dunia inatulelea watoto wetu. Ndio maana tunalia. Wapi wamenusurika watoto? Inawezekana vipi ukampeleka mtoto katika Islamic school Akasoma kutokea nasari mpaka akamaliza form 4, akaenda form 5, form 6, anatoka hapo anavuta bangi. Inawezekanaje? Wapi tulikofeli? Waislamu tunajiuliza maswali haya. Kuna siku mtu kakaa unajiuliza haya maswali, hivi ulimwengu utatupeleka wapi? Sasa hivi kinachotumika ndugu zangu ni akili. Lazima tukae. Maswahaba waliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakitaka kutoka wajiandae kwa silaha. Sasa hivi vita ya silaha imekwisha, iko vita ya kiakili. Tunatakiwa tuzisimamishe akili zetu sawa sawa. Sasa hivi vita ya kifikra ndio iliyopo. Tazama leo tunaletewa NGOs ngapi zinazopinga kabisa kabisa taratibu za maisha ya Kiislamu? Ngapi? Kuna siku tuliitwa viongozi wa dini kwenda kuzungumzia hoja kuhusu mimba za utotoni. Wamekuja jamaa wa NGOs hizi za binafsi, wanazungumzia habari ya kondom. Hawa jamaa wa ustawi wa jamii wanazungumzia ngono salama. Lakini Uislamu unasema nini kuhusu zinaa? Na mashehe mnaitwa mnakaa, halafu hamna namna ya kusema. Mimi niliwauliza swali, mnachotuita hapa tunazungumzia nini? Tuna promote zinaa au tunaikataza zinaa? Kwa sababu mimi sielewi, sijajua hawa watu wa afya wanazungumzia habari ya maradhi na kupata mimba. Hawa watu wa ustawi wa jamii wanazungumzia ngono salama. Hizi NGOs zinazungumzia habari ya kondom. Waislamu wanasema nini? Hatuna hata watu wa kutusemea. Watoto wetu wanaharibika. Watoto, hatuna watoto sasa hivi, tuna watu wazima ndani ya majumba wanajua mambo wasichana wadogo kuliko mama zao. Na wewe unaingia na kanzu yako na kofia, unaenda msikitini, unaswali, unarudi nyumbani, wanakuona hakuna boya kama wewe. Ndio alivyo. Ni hasara ndugu zangu, ni hasara. Tumefeli katika malezi, tumefeli totally. Hakuna kijana wa Kiislamu ambaye utamkuta kasalimika na tabia za leo, hayupo. Yote haya ni kwamba sisi tumeshindwa kujua kwamba watoto ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na siku ya Kiyama tutaulizwa kwa neema hiyo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Auladuna kibaduna yamshuna fil ardi, watoto wetu ni maini yetu yanayotembea juu ya ardhi. Unaweza ukaliacha ini lako likachezewa. Leo mabinti wangapi wa Kiislamu wanawekwa vimada na baba zao wanajua, halafu anakuja yule mshenzi ambaye anazini na mwanao, unamkaribisha, karibu baba. Babako wa shangazi yako gani? Tumefika hapo, hatuna tena hata wivu, hatuna ghera, tumekuwa madayuth. Na nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Dayuth hawezi kuisikia harufu ya pepo. Wacha kuiona pepo, kuisikia harufu ya pepo hawezi. Wewe ambaye una mtoto wako anaziniwa unajua. Wewe ambaye una mtoto wako ambaye anakupitia mbele yako na visuruali vimebana, unamtizama, hausikii hata roho inakuuma, wewe ni dayuth na husikii harufu ya pepo, na harufu ya pepo inapatikana mwendo wa miaka 40,000. Sasa fikiria wewe utakuwa mbali na pepo kiasi gani? Ndugu zangu, tusifikirie kama tumeumbwa halafu tuachwe bure. Vyote hivi vilivyokuzunguka Mwenyezi Mungu kakuumbia sio bure, vina sababu yake, vina sababu yake. Sasa leo hii kama Waislamu tunajenga mujtamaa gani? Mujtamaa wetu wa Waislamu uko namna gani? Ikiwa tulikurupuka kujenga mashule ya Kiislamu, leo yanatoa wavuta bangi. Tulikurupuka kujenga mashule kwa nguvu, tulete watoto wetu. Wazazi wa Kiislamu Hawamleti mtoto katika shule ya Kiislamu isipokuwa yule aliyeshindikana nyumbani. Shule za Kiislamu zimekuwa ndio madampo ya tabia mbaya kwa sababu ya wazazi wa Kiislamu. Akishaona toto limeshindikana, haliwezekani, ndio anaona kumkomoa ni kumpeleka shule ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atunusuru na haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapaswa tujitathmini kama mujtamaa wa Kiislamu, wapi tunaelekea, nini tunataka, na umma unataka nini, na dunia leo inataka nini. Dunia imefunguka ndugu zangu, dunia sio ile, na sisi tumejisahau. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahnahum abwaba kulli shay'in hatta idha farihu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Pale watakapousahau ukumbusho, wakajisahau watu, wakaendelea, dunia ikawachota mpaka wakayafurahia yale wanayoyaona katika ulimwengu. Akhadhnahum baghtatan, tutawakamata ghafla. Ghafla moja. Wewe uliyejisahau asubuhi mpaka jioni uko kwenye WhatsApp, uko kwenye Facebook, uko kwenye Twitter, kwenye simu yako kumejaa picha za kila aina mbaya chafu. Akhadhnahum baghtatan, utakamatwa ghafla na ushahidi. Ikiwa simu yako imeweza kuweka ushahidi wa mambo unayoyatazama, basi Mwenyezi Mungu anashindwaje kuweka ushahidi wako yaumul qiyama? Tunajiuliza maswali kama haya. Tunamuogopa Mwenyezi Mungu kiasi gani? Leo kila mmoja ndani ya nafsi zetu tumejisahau, tuko kwenye ghafla, hatuko kabisa hadhiri. Sasa hivi Waislamu tunafanya mambo yetu mradi tunafanya harusi zetu za kikafiri, sijui mujtamaa tulionao tumekalia fitna na majungu, dini tumeiacha pembeni. Ndio maana utakuta leo katika misikiti ya Waislamu mwenyekiti wa msikiti ana sauti kuliko imamu, kwa sababu leo dunia iko mbele, akhera iko nyuma. Imamu ndio kiongozi wa kiimani, ndio mwenye kujua, mwenye maarifa ya dini, yuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mtu juu yake ambaye anamwambia hatutaki hotuba hizi. Kuna mtu ambaye anamhoji, kwa nini umesema hivi? Mtu mwenyewe hata ukimwambia nisomee Suratul Ikhlas hajui. Hajui, anamtawala huyu mwenye elimu, kaijaza Qur'ani kifuani kwake. Ndipo tulipofika. Ndio maana tumekosa mwelekeo leo Waislamu, tumeitupa dini. Imamu msikitini sio imamu yule, sio, ni msalishaji tu. Yule anayesimama hapa na kusalisha, msalishaji hana kauli yoyote, kaulan wa zura, hawamsikilizi kwa chochote, ni mtu mmoja wa hovyo tu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuulizwa kuhusu alama za kiyama, moja ya majibu yake alisema, siku hizo zikifika mcha Mungu atakuwa ni kama kimbuzi kisichokuwa na thamani. Leo ndiko tulikofika. Mzazi hajui mtoto, mtoto hajui mzazi, kuambizana ukweli watu hawataki. Anasema Sayyidina Ali karamallahu wajha, sayati zamanun alqailu fihi bilhaqqi qalil واللسان عن الصدق كليل واللازم بالحق ذليل فتاهم عارم وشائبهم آثم لا يعظم صغيرهم كبيرهم ولا يعول غنيهم فقيرهم. Itafika wakati kule mbele mtu wa kusema watakaokuwa wakisema ukweli ni wachache, na ulimi utakuwa mzito kuitamka haki. Atakayejilazimisha na haki atakuwa dhalili. Wakati huo ukifika, vijana wao watakuwa ni vijana waovu sana, wabaya sana wa tabia. Wazee wao pia nao waovu. Wa ulamauhum munafiq, na wa maulama wao ni wanafiki. Katika hadithi nyingine anasema, sharrun min tahti adimi as-sama Wale wenye elimu wao ni viumbe wa shari kuliko viumbe vyote vilioko chini ya mbingu. Tunaponea wapi Waislamu? Kila mmoja aondoke anajiuliza maswali katika neema ya watoto aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaishukuru vipi neema? Kushukuru neema sio kusema alhamdulillah. Na baadhi ya Waislamu leo hata kumshukuru Mungu hawajui. Unawaona kwenye mitandao ya kijamii, Muislamu kasimama na kanzu yake anasema asante Mungu. Tumeshakuwa hivyo, hatujui hata namna ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni aje? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, wa'lamu wa'malu ala Dauda shukra. Walifanya shukurani watu wa Nabii Daud. Shukurani sio kusema, ni kutenda. Umepewa mtoto mlezi, mpe malezi mema, ndio kumshukuru Allah kwa mtoto yule. Umepewa mali, basi itumie kwa njia za halali za haki, saidia watu, ndio kushukuru kwenyewe. Lakini leo sisi tunafikiria nini na dunia hii? Unaweza kukuta mtu anasema tunafanya bana, tunawaachia watoto akiba. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuona wewe na mwanao, mwanao kakushika mkono anakupeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rabbi, muulize huyu kwa nini alitaka afanye shughuli yako wewe akaiacha ya kwake. Shughuli ya riziki iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhamana. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sasa wewe unajiona wewe ndio sustainer, wewe ndio Ar-Razzaq, wewe ndio unamruzuku yule mtoto, unaacha kumfundisha mafundisho ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndio maana leo badala ya kulea tunatengeneza mabomu, tukija kuzeeka yanatulipukia wenyewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqi Allahi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunahusiana tena kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kila hatua unayoipiga, kila neno unalolitamka, kila kitendo unachokifanya, usifikiri kwamba kinapita bure. Haiwezekani hata siku moja ukafanya jambo likawa siri, Allah Subhanahu wa Ta'ala asilijue. Ndiyo maana tunahusiwa kila siku ya Ijumaa kumcha Mwenyezi Mungu. Maana yake nini kumcha Mwenyezi Mungu? Anasema Saidna Ali, at-taqwa hiya al-amalu bit-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-isti'dadu li yawm ar-rahil. Ucha Mungu kwanza kabisa al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal-ridha bil-qalil, na kushukuru kile kidogo unachokipata, wal-amalu bit-tanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani, wal-isti'dadu li yawm ar-rahil, na kujiandaa na siku wewe utakayoondoka. Tazama leo tunahangaika na dunia, lakini tizama watu wema walivyokuwa wakizungumza. Anasema Saidna Ali, amwaluna lidhawi almirathi najma'uha wa duruna likharabi ad-dahri nabniha. Hizo mali tunazozitafuta kwa nguvu, hatulali mpaka tunaugua, basi ni kwa ajili ya warithi. Wale warithi wetu ndio tunaowatafutia, hakuna kinginecho. Tizama mwanadamu akili yake, anajenga jumba la ghorofa lina vyumba zaidi ya 20, analala chumba kimoja tu, na hicho chumba chenyewe hatoshi, ana kitanda cha futi 6 anakiweka pembeni ya chumba. Bado na hiyo haitoshi, hicho kitanda hawezi kulala chote, analala mwisho.
Mwisho kabisa utaenea wewe kitanda cha futi 6 kwa 6? Haiwezekani. Ndio mwanadamu alivyo. La yamla'u jawafa ibn adama illa turab. Haimtoshi mwanadamu isipokuwa udongo. Siku wakishika wakaweka kwenye mwanandani wakapiga koleo, ndio anatulia hapo. Vinginevyo anapapara nyingi sana. Kwa hivyo ndugu zangu, duniani tunapita na kila jambo tutaulizwa. Kila neema tuliyopewa hatuwezi kabisa tukapita mbele ya Mwenyezi Mungu bila kuulizwa neema hiyo tuliipataje, tumeitumiaje, na kadhalika na kadhalika. Na hakuna uongo siku hiyo, kama vile unavyodanganya mahakamani kwamba mimi sikufanya wakati umefanya. Unaenda kwenye mahakama ambayo hakimu ndio shahidi namba moja. Hakimu ndio shahidi namba moja. Kwa hivyo ndugu zangu, tujichunge. Haya yanayotokea duniani si bure. Si bure. Yale yanayokupa wewe Mwenyezi Mungu si bure. Ile mitihani anayokupa Mwenyezi Mungu si bure. Iko siku utakuja kuulizwa yote hayo, na moja baada ya nyingine, na unaulizwa na yule ambaye hasahau hata kitu kidogo. Wewe unafika wapi? Kwa hivyo ndugu zangu, tumcheni sana Mwenyezi Mungu na tuelewe kabisa kwamba law lam yalbas almar'u thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Ikiwa mtu hatojivika vazi la uchamungu, basi yule anatembea uchi hata kama amevaa. Wangapi tunatembea uchi? Wangapi? Law lam yalbas almar'u thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Ikiwa mtu hakujivisha vazi la uchamungu, basi huyo yuko uchi hata kama amevaa. Wangapi tuko uchi? Tumcheni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, na tujue kila ulichonacho katika mwili wako kinachofanya kazi ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una macho mawili, unajua hali ya vipofu. Pua yako inapumua vizuri, unawajua wenye matatizo ya kupumua. Huna pressure, unawajua wenye matatizo ya pressure na sukari na goita na uric acid, na unawajua. Una afya njema, unawajua walioko hospitali wana hali gani na wanawaza nini. Wewe uko hai bado, unawajua walioko makaburini wanalilia kuwa nafasi yako kwa kiasi gani. Lakini leo hii ndugu zangu Waislamu, tumejisahau. Hizi neema alizotupa Mwenyezi Mungu tunaona kama tulikuwa tunastahiki sana, lakini hatujui kwamba hii ni rehma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi vilema? Wangapi hawana miguu? Wangapi hawana macho? Wewe umepewa vitu vyote na ziada ukapewa, bado huna nafasi ya kusimama ukasema alhamdulillah. Huna. Wewe na mbuzi sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujue tumeletwa hapa duniani sio kwamba tumekuja ili tustarehe. Duniani tumekuja tunapita kwenye mitihani. Ukipewa mali, huo ndio mtihani wako. Ukipewa afya, huo ndio mtihani wako. Ukiwa fakiri, huo ndio mtihani wako. Na ni bora zaidi ukawa fakiri kuliko kuwa tajiri. Fakiri ukisubiri ukategemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapata ujira. Lakini ukiwa tajiri, vitu vyote viko mbele ya macho yako, chochote unaweza kufanya. Utawezaje kusubiri na matamanio ya dunia yalivyo? Wangapi mali zao ndio inakuwa sababu ya wao kwenda motoni? Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja amshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake. Tuwaleeni watoto wetu, tuwapeni mafundisho ya dini ili wao waje wakae chini kutuombea sisi dua. Wangapi hata katika umri wetu tu sisi ambao hawakupata malezi mazuri, wanaokumbuka kukaa akasema rabbi ighfirli waliwalidayya. Wangapi? Utuulizane maswali, wewe una siku ngapi hujamwombea mzazi wako dua? Una siku ngapi? Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu na uwarehemu kama walivyonihurumia mimi nilivyokuwa mdogo. Unaijua huruma ya mamako? Halali mpaka ulale, hali mpaka ushibe, hawezi kufanya chochote bila wewe. Sasa ile huruma yake, sawa, wewe unamlipa nini? Hata kusema rabbi ighfirli wa liwalidayya huna nafasi hiyo. Tumetupa ndugu zangu dini yetu, tumekalia maneno, tumekalia bla bla za mjini, watu wanajifanya wanajua sana, lakini utazama leo hata sisi wahadhiri, sisi tunaohutubu tunasimama kwenye mihrabu wallahi kwa biashara, tunasimama kwa malipo, tunasimama sio kwa ajili ya kufikisha kwa nafsi zetu, tunasimama ili tuonekane na sisi tuna elimu. Waliyadhu billahi min dhalik. Hadha wa sallu wa sallim ala imam al-mursalin wa qala bis salati was salam alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد، يا من هو كل يوم في أمر جديد، اللهم أخرجنا من حلق الضيق إلى أوسع الطريق. اللهم بك ندفع ما نطيق وما لا نطيق. يا شفيق يا رفيق، اشفق بنا وبكل مبتلي ومريض. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ممن نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.